Mtazamaji wa TimesMajira, tuko jijini Dodoma kama nilivyokujuza hapo awali, na leo tupo na msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania. Nazungumzia Tanzania kiujumla. Tuna machache ya kujua kuelekea mwisho wa mwaka, huwa kuna matatizo kadhaa waga yanatokea, uvunjifu wa amani nchini. Labda yeye atatuhakikishia amani imejengwa vipi kuelekea mwisho huu wa mwaka. Habari za sasa hizi?
Nzuri. Umeuliza swali nzuri sana katika kipindi ambacho ni mwafaka tunachoelekea kwenye mwisho wa mwaka ambapo pia kunakuwa na sikukuu kubwa ya Krismasi na mwaka mpya ambazo wananchi huwa wanashirikiana kwa ujumla wao, sio Tanzania tu, hata duniani kote. Na kwa vile ugonjwa wa COVID Tanzania sisi haukutuathiri sana kutokana na mikakati ambayo iliwekwa na serikali ya awamu ya tano, naamini watasherekea kwa kiwango kikubwa na tofauti na nchi nyingine. Sasa umeniuliza ni mikakati gani ambayo tumeweka. Sisi jeshi la polisi huwa tuna mikakati ya kila siku, ya wiki, mwezi, ya robo mwaka, nusu mwaka, robo tatu mwaka na mwaka mzima. Kwa hiyo tumeshaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu letu kubwa lile la kuhakikisha kwamba maisha ya watu na mali zao zinakuwa salama kipindi hiki cha kuelekea kwenye sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Tumeshaanza kufanya operation mbalimbali na misako katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania, na taarifa mmekuwa mkiziona za makamanda wetu wakitoa kutoka katika mikoa yetu, zile ambazo zenye mafanikio makubwa tunatangaza na zimefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na la pili pia tuna swala zima la masuala ya usalama barabarani, hasa ajali ambazo huwa zinajitokeza katika kipindi kama hiki. Kama mnavyofahamu pia tumeweka mikakati na makamanda na kwenye vyombo vya habari mmekuwa mkiona kwamba wanatoa taarifa mbalimbali ya nini ambacho wanafanya ili kuhakikisha kwamba basi tunaepuka ajali ambazo zinaweza zikapoteza maisha ya Watanzania wenzetu. Na niwaombe sasa wananchi ambao tunapofikia mwisho wa mwaka, tunapofikia kwenye hizi sikukuu za mwisho wa mwaka, Christmas na mwaka mpya, kila mmoja sasa awe ni mlinzi binafsi kwa kujitambua kwamba usalama unaanza na yeye kwanza. Ukishaanza na wewe, unaweza ukazungumzia usalama mwenzako, mkashauriana kuanzia ngazi ya familia kwamba ni lazima tuwe salama katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Mtakuwaje salama? Kuhakikisha kwamba mnafuata sheria, mnatii sheria bila kushurutishwa. Lakini la pili, kama ukiona jambo lolote linaloashiria uhalifu, uweze kutoa taarifa haraka kwa vyombo vya ulinzi na usalama, hususan jeshi la polisi, lakini pia kwa serikali, wa viongozi wa serikali za mitaa, ili taarifa iweze kufanyiwa kazi mapema sana, kwa sababu tunaamini sisi jeshi la polisi, wananchi wakishirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia na kubaini na kuzuia na kupambana na uhalifu, tunaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana nchi yetu iko shwari au matukio makubwa yanaendelea kupungua kwa sababu ya huo ushirikiano ambao tunapata kwa wananchi. Lakini kuhusiana na swala la usalama barabarani, ajali za barabarani, kuanzia ngazi ya familia, sisi jeshi la polisi tunatoa wito, tunavotoka kila mmoja tuambiane kwamba tuzingatie sheria za usalama barabarani. Anayetembea barabarani, anayeendesha pikipiki, anayeendesha baiskeli, anayeendesha gari, tumwambie tunataka ukienda urudi ukiwa salama. Fuata sheria za usalama barabarani. Kuna alama mbalimbali ambazo zipo kwenye barabara zetu. Hata pale ambapo hakuna alama za usalama barabarani, unapopitia kwenye mafunzo ya udereva, unaambia kwa mfano mahali ambapo hakuna alama ya usalama barabarani, basi unampa mwenzako kipaumbele aliyoko kulia kwako. Kwa hiyo watu wakifuata hivyo, tunaamini ajali zitapungua kwa kiasi kikubwa na Watanzania wataendelea kuwa salama na wataendelea kushiriki katika shughuli za kimaendeleo. Na tulivyoambiwa sasa hivi na tunavyoona kwamba tumeingia kwenye uchumi wa kati, basi tutakuwa na mafanikio makubwa sana, kwa sababu tutakuwa tumelinda uhai wa watu wengi ambao watajumuika katika utendaji wa kazi, na nchi yetu iendelee kufanikiwa zaidi na kupata maendeleo chanya zaidi.
Labda ni njia ipi, labda kwa sababu huwa matukio yanatokea, labda ni namba za simu au ni njia gani imewekwa pale inapotokea uhalifu, Mtanzania wa kawaida awe rahisi kufikisha taarifa?
Kwanza tumeshaelekeza na imekuwa imefanyika kwa muda mrefu kwamba kuanzia wakuu wa vituo, wakuu wa polisi wa wilaya, kwa makamanda, viongozi wa ngazi za juu, hata mimi mwenyewe ninavyoingia kwenye chombo cha habari kama hivi, huwa natoa namba yangu ya simu Na tumewaelekeza wazitoe ikiwezekana kuzibandika katika maeneo. Na ukifika katika vituo vya polisi sehemu zote utakuta wamebandikwa namba ya kuanzia afande IGP mpaka mkuu wa kituo. Na hata kwenye mabasi sasa hivi ukiingia utakuta kuna namba za wakuu wa polisi usalama barabarani ziko pale. Kwa hiyo tunaomba wananchi wazitumie namba hizo kufikisha taarifa ya aina yoyote, iwe ya uhalifu wa kijinai au ya usalama barabarani au taarifa yoyote muona kwamba kuna jambo ambalo ulifahamu, ni afadhali ukatoa taarifa kuliko uje kutuambia kwamba niliona hivi lakini nikahisi labda haitakuwa salama. Tusichukulie vijana wanasema mitaani kwamba tusichukulie poa, kwa sababu dunia sasa hivi kwa mfano inakabiliwa na tatizo la ugaidi. Huwezi jua kwamba unayemuona kwamba yuko pale na umwelewelewi, usipomtolea taarifa ukuta ndio yeye. Mmeona walivyotusumbua Kibiti, lakini kwa nguvu na mikakati iliyowekwa na jeshi la polisi tuweza kuwashinda, na wengine wako mahakamani, wengine wamekimbia na tunaendelea kuwasaka. Kwa hiyo tunaomba zile namba ambazo ziko kila mahali tuzitumie kutoa taarifa mbalimbali. Zitumie kwa masuala ya kijinai, kwa maana kwamba unaona huyu ni mhalifu fulani au anapanga uhalifu, tupe taarifa ili tuwahi tuzuie huo uhalifu kabla ya kutokea. Kwa sababu tunajua kwamba uhalifu ukishatokea gharama yake inakuwa ni kubwa, lakini gharama ya kuzuia ni ndogo zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunaomba hivyo. Lakini pia wale wanaoingia kwenye mabasi hasa siku hizi za sikukuu, ukiona dereva anafanya vitendo ambavyo vinahatarisha usalama wa maisha yenu wa abiria, au wewe umesimama tu barabarani umeona gari inakimbia kuliko inavyotakiwa, tupe taarifa, tutafuatilia, tutakamata huyo mtu, tutamchukulia hatua, kwa sababu kwa taarifa yako moja inaweza ikaokoa maelfu ya maisha ya Watanzania wenzetu.